Hawa ni bodaboda ambao wanajitafutia mkate wao wa kila siku katika eneo la Buza kwa Osama, na wamechanganyika na wafanyabiashara mbele ya nyumba mama aliyetajwa kuwa anataka kuwaondoa, na amehapa kwamba endapo akitaka kurudi hapo basi atarudi kwa utaratibu wa kulipa. Mwanahabari Digital imekamata taarifa hii na hapa wanafunguka zaidi bodaboda hawa.
Bodaboda Buza kwa Osama. Lalamiko letu kubwa hii hapa tulipo ni eneo la wafanyikazi wetu wa bodaboda. Tuko zaidi ya miaka 10 zaidi ya miaka 13, 17 tuko katika eneo hili hapa. Tunafanya kazi ya bodaboda. Na ile eneo ni hifadhi ya barabara, yani ni safety road. Kwa hiyo kwanza tunapata mshangao kwamba mwenye nyumba, mmiliki wa eneo la nyumba hili huku, anataka kwamba ile eneo alichukue alipige paving. Na lengo la makusudio kwamba ni kuondoa bodaboda huko hapa, na kama watarudi warudi kwa mfumo kwamba kuwalipisha. Na si bodaboda tu, kuna bodaboda ambao wanafanya kazi hapa, kuna pia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao vile vile wapo vile vile hapo. Kuna walemavu vile vile wanafanya kazi hapa. Lakini wote hawa kutumia nguvu zake anataka kwamba atuondoe katika eneo hili na baadaye alichukue yeye, na kama ni kurudi turudi maana yake kwa kupitia malipo. Kwanza nataka tujue kuna uhalali gani kwamba ili eneo la hifadhi ya barabara ambao ukitoka tulisema kulipima kutoka kwenye mtaro mpaka kufika kwenye fremu zake ni mita 60 za barabara anatakiwa. Ina maana kutoka kwenye mtaro mpaka kwenye fremu zake kisheria, maana hata yeye mwenyewe fremu zake tayari ziko ndani ya service road. Sasa kuna uhalali gani kwamba yeye atutoe sisi ambao tuko hapa tunafanya kazi pamoja na faida zetu, halafu yeye ajenge eneo la barabara kwa kupitia mantiki ipi maana yake? Kwa sababu tunajua sisi ni service road. Kama ni service road, kuna sheria yote ile inamruhusu kwamba yeye huyo amiliki service road na sisi tuondoke? Tunazungumza haya kwamba tuko wanachama bodaboda wengi hapa na tuko tunahifadhi hapa bodaboda zetu. Leo hii tunafukuzwa, tunaenda wapi? Yeye anasemekana kwamba yeye amechukua kibali cha mama mkurugenzi kuja kwa ajili ya kufanya usafi. Na sisi tukataa kufanya usafi. Kufanya usafi ni eneo ambalo linahitajika, ambalo ni service road kufanya usafi. Lakini hana mamlaka ya kutoa sisi hapa kwenye eneo la paving, halafu yeye achukue kama afanye biashara. Kuna uhalali upi wa kufanya biashara yeye hapa? Na sisi atuondoshe. Kwa hiyo ni swala ambalo mpaka leo hii tunajaribu kutafuta mwafaka katika sisi na yeye mama, na imefika mahali ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ametuita, tumekaa nao, wakataka maana yake tuvunje banda hili sisi tumeshindwa kuvunja kwa makubaliano, lakini tumekuta kwamba mwenyekiti wa mtaa, mtendaji, hao wote hawa viongozi wa serikali ya mtaa na mtendaji wake bado wanaegemea upande mmoja, kwamba wanaonekana kwamba wale wana uhalali wa kukaa hapa na sisi hatuna uhalali wa kukaa hapa. Kwa hiyo nataka tujue tumeita vyombo vya habari hivi, viongozi, serikali itambue, wananchi watambue kwamba sisi hapa tumekaa ni sehemu ya biashara ya bodaboda ambayo ni service road. Yeye anataka tuondoa katika eneo la service road. Amiliki kama yeye, ana uhalali gani wa hilo?